Ili usipitwe na video zetu, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Unaposikia neno ndoa ujue noma. Kabla sijaongea chochote, naomba kwanza kusonya. Sijali nishauri nani se. Okay.
Yo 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 yo, mambo vipi ndugu mtazamaji tena, hichi ni kipindi chako bora cha JrawwTz. Sasa nakupa update kuhusu Stamina bana. Baada ya kukutangazia Tanzania nzima kuwa aliachwa, Stamina ameamua kuja bana na kifaa kipya. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapo, hiyo ni picha ya wili dada fulani hivi mrembo sana. Sasa sijui Stamina na mpango naye vipi. Sasa ameamua kuja na kifaa kipya cha kukutaka, na Shokona atangaza kabisa na kusema kuwa huyu ndiye mke wake kwa sasa, ila hafungi ndoa tena baada ya kuachwa. Ndugu mtazamaji, kama hiyo video trailer ya Stamina niliyokuonyesha hapo mwanzoni wa video hii, hiyo ni nyimbo ambayo Stamina aliimba baada ya yeye kuachwa na mpenzi wake au mke wake wa ndoa. Sasa ndugu mtazamaji, ngoja nikupe update hii kuhusu Stamina. Kaa nami, usisahau kusubscribe, usisahau kushare pamoja na usisahau comment. Video zetu ni kila siku. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapo, hiyo ni post ya Stamina. Kama ninavyokuonyesha hapo, hiyo ni clip ambayo ameipost Instagram na kuandika hivi: basi bwana, yule vixen wetu wa kwenye video ya Asiwaze amezaliwa leo bwana. Mungu akupe maisha marefu, baraka tele na urefu kidogo. Mama Kija. Akaweka hashtag pale T-Money. Nisaidieni kumfollow na kumuishi katika siku yake muhimu ya kuzaliwa leo. Mabaharia msizame DM sasa. Wake mabaharia msizame DM sasa. Mume wake anasoma SMS zote na bouncer. Mkicheza mtachezea vitasa simo. Hiyo ni post ambayo ni ameipost Stamina katika Instagram page yake. Na ndugu mtazamaji, ngoja nikusomee baadhi ya comment ambazo watu wamecomment kwenye page ya Stamina Shoro Mwamba. Sasa ngoja nikusomee baadhi ya comment. Inaonyesha kabisa Stamina bana amejichukulia jiko jingine. Kumbe kuna watu sasa hao wana comment. Mama Kija, Mama Kija huyo. Mwingine akasema usije ukafunga ndoa naye tu. Hizo ni comments za watu ndugu mtazamaji. Mwingine akasema mtoto mzuri sana. Ndugu mtazamaji, comment ni nyingi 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 sana na siwezi kuzisoma zote kama ninavyo scroll hapo kwenye screen unavyoona ndugu mtazamaji, comment ni nyingi sana. Na huyu ndiye yule ambaye tulikuwa tunamsubiria. Mwingine naye akacomment sema mbona kama unatuficha au ndo yule Yuda. Ndugu mtazamaji, hiyo ni update ambayo nimekupa leo kuhusu Stamina kuchukua jiko jingine au kifaa kingine. Ndugu mtazamaji, wewe unaonaje kuhusu Stamina kuamua kufanya hivyo au la? Amekosea kufanya hivyo Stamina kuja na kifaa kingine kikali? Ila akasema kuoa msubiri sana. Ndugu mtazamaji, kwa mawazo yako pia share pamoja na kucomment kuhusu Stamina kuchukua hichi kifaa kingine pisi kali sana na kumpost katika page yake ya Instagram. Ndugu mtazamaji, usisahau kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya subscribe au iliyoko pembeni ya subscribe yetu ili upate update kuhusu video zote na uweze kushare pamoja na marafiki na wengine. Chao, tukutane katika video nyingine. Ni mimi wako Jraww. Chao.